Capuchin eneo la Karen kwenye jimbo kuu la Nairobi. Tumsifu Yesu Kristu na ujambo popote pale ulipo mpendwa mtazamaji wa runinga Capuchin, ikiwa ni siku ya Jumatano saa 5 saa za Afrika Mashariki. Kama kawaida, tunakuletea kipindi unachokipenda na unachokenzi zaidi hapa kwenye runinga Capuchin, kipindi cha Liturujia Katoliki. Lakini kabla nianze, ni perusa nikaribishe padri atuanze na sala.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. E Mungu Baba Mwenyezi wa milele, tunazidi kukushukuru kwa kutuumba kila mmoja wetu kwa mfano na sura yako. Tazama tuna sisi tulioko safarini, uendelee kutuzidishia neema na nguvu, ili mwisho wa safari yetu tuweze kufikia wewe na kuishi nawe milele yote mbinguni. Wajalie waumini wote na watazamaji wetu popote pale neema na nguvu, na daima wakaendelee kulitumainia jina lako takatifu. Na tunaomba haya yote kwa njia ya Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amina.
Amina. Kumbuka mpendwa mtazamaji wa runinga Capuchin kwenye kipindi cha Liturujia Katoliki kila Jumatano saa 5 na pia kurejewa siku ya Alhamisi saa 1. Tuna mada tofauti tofauti kila Jumatano ambapo inaambatana na imani na maadili ya Kanisa Katoliki. Na basi leo tuna mada maalum ambapo yaangazia kuwaombea wafu. Na kumbuka mwezi Novemba kila mwaka kanisa limetenga kama mwezi spesheli wanaokumbuka waliotuacha. Na labda tukiangalia Novemba ama Novemba tarehe 1 ama tukiangalia kanisa linaadhimisha All Saint Day, na tarehe 2 kanisa linaadhimisha All Souls Day. Na pia mwezi Novemba yafahamika kama ama November is known for the month of the Holy Soul in Purgatory. Na pia tukiangalia end of the liturgical year, November mark the end of the liturgical year and the beginning of the first Sunday of the Advent. Na pia kuna sala maalum na pia masses maalum ambapo inaandaliwa kawaida kwa minajili ya waliotuacha. Na tukiangalia mada ya leo ni kuwaombea wafu, na swali ni nini maana ya kifo kwa Mkristo Mkatoliki? Na bila shaka kama kawaida tunaye mgeni wetu Padri Boniface Muke, mwanaliturujia kutoka Jimbo Katoliki la Ngong, ambaye pia ni baba paroko parokia St Mary eneo la Ongata Rongai, ambaye atufafanulia zaidi bona hasa kanisa limetenga mwezi Novemba hasa kati ya mwezi 12 kwenye kalenda ya kanisa. Na pia kumbuka tumesema inakamilisha liturujia kanisa Katoliki, na bila shaka padri anaelewa zaidi na atufafanulia zaidi ni ipi moja anafaa kufanya. Na kumbuka tunaambiwa hakuna yoyote yule anajua muda, wakati wala siku. Basi tuafaa kujitayarisha. Na vipi moja anafaa kujitayarisha kama Mkristo Mkatoliki? Karibu sana padri.
Asante Arbe.
Na wanasema salamu ni muhimu sana kabla tuendelee.
Ndiyo. Basi natanguliza kwa kuwasalimu watazamaji wetu popote pale mlipo, na tukiendelea kumtambua kwa na kumwenzi mshabiki mkuu wa kipindi hiki cha Liturujia Katoliki na kwa ujumla runinga ya Capuchin TV, Mama Martha kule Nduru, jimbo kuu la Kisumu, mama wa askofu wa jimbo letu la Ngong, na mashabiki mbalimbali humu nchini na nje ya nchi wanaotufuatilia kwa karibu sana. Basi na wasalimuni nyote, tumsifu Yesu Kristo. Amjambo, na tambueni, pokeeni upendo wetu, pokeeni na ile hali tunayoendelea kuwaenzi kwa hayo yote, na tukiendelea kuombea ulimwengu mzima amani na ustawi wa kweli.
Na kumbuka mpendwa mtazamaji, bila shaka kwenye mada ya siku ya leo kuwaombea wafu kuna maswali chungu nzima, na kumbuka tuko hapa kwa minajili yako na una haki ya kuuliza swali kama kawaida. Nambari ya simu ni 0717424866 au kipenda nambari ya rafa ni 21760. Jina langu ni Arbe Bonaya, tuandamane hadi tamati. Karibu tena padri, na labda tukianza kufafanua mada kuu kuwaombea wafu.
Asante. Ndiyo, kuwaombea wafu. Na mtakapoelezea, ningependa kwanza nitangulize kwa somo ambalo litaweza kutusaidia sote kuelewa kwa nini kanisa, hasa kanisa Katoliki, lina desturi ya kuwakumbuka na kuwaombea wafu katika maadhimisho yote ya misa au liturujia ya misa au ibada ya misa, na imetenga tarehe 2 Novemba siku ya kuwakumbuka ndugu na dada zetu marehemu hao waliotutangulia, roho zilizomo toharani. Na swali watauliza, toharani ni wapi huko? Ndio. So nataka leo watu waweze kuhamasishwa na kuelimishwa na kuelewa vizuri ndugu hawa marehemu waamini ni kina nani ambao tunawaombea, kwa sababu sio kila mtu tunawakumbuka, tunawaombea tu marehemu yote ule, tutajua ni kina nani hao, na pia kuweza kuwasaidia ndugu zetu ambao ndio wanakiri imani safi Kikristo kwamba mtu je, akishaaga dunia kwamba chapta yake imefungwa na nafasi nyingine ya roho yake kuombewa. Maandiko yataweza kutusaidia, yataweza kutuangazia zaidi, na hasa tutakapoangalia katika Timotheo, Mtume Paulo akiombea roho ya Onesifori. Na somo ambalo tunataka wote tuweze kuelewa na kulishika ni Warumi sura ya 14 mstari ule wa 7 hadi 9. Maana hakuna mtu yeyote miongoni mwetu aishiye kwa ajili yake mwenyewe, wala hakuna anayekufa kwa ajili yake mwenyewe. Maana tukiishi twaishi kwa ajili ya Bwana, tukifa tunakufa kwa ajili ya Bwana. Basi kama tukiishi au tukifa, sisi ni mali yake Bwana. Napenda kurudia hapo. Basi kama tukiishi au tukifa, sisi ni mali yake Bwana. Maana Kristu alikufa akafufuka ili apate kuwa Bwana wa walio hai na wafu. Bwana wa walio hai na wafu. Kwa hivyo ni vizuri sisi ambao tumeumbwa kwa mfano na sura yake Mwenyezi Mungu tujue udhamana ule, na Mungu anatutaka hata baada ya safari yetu hapa duniani kufika mwisho, basi Mungu anataka tuishi naye milele yote mbinguni. Kwa hivyo Novemba tunasherekea kanisa, sema katika ile desturi yetu kanisa tatu. Tarehe 1 tulisherehekea kanisa la ushindi. Hawa waliishi kama nasi, kama sisi, walipitia kifo kama kawaida na waliweza kuzaliwa kwa uzima wa milele kule mbinguni. Tarehe 2 tunawaombea wafu, naitwa All Souls Day, siku ya kuwaombea wafu. Na hii tunasema ni kanisa linalopitia utakaso kule toharani, ulimwengu ule mwingine. Tutaangalia baadaye, kwa sababu wengine wanasema mtu akishakufa kaburi kishazikwa, mambo yake, hukumu yake imekwisha pale pale. Lakini mzuri tuweze kufafanua zaidi ili waumini pia wa Kristo wa Katoliki na waumini wote wenye wanaomwamini Mungu na wanaomwamini Yesu Kristo na Roho Mtakatifu waweze kweli kupata ufahamu huu na waweze kuona kwa nini kwamba tukiwa hai au tukiwa wafu sisi bado ni mali ya Bwana. Na ndio ile heshima hata ya mazishi ya mtu tunaizingatia sana. Na hapo tangu mwanzo kanisa lilikuwa linaruhusu mambo ya cremation, yani ile kuchomwa kwa mwili, kwa sababu mwili huu ambayo imekuwa hekalu la uzima wa kimungu, basi lazima uweze pia kupewa heshima yake inayostahili. Lakini kwa sasa imeruhusu. Lakini pale pia kanisa, katika kanuni ya kanisa sema kama huyo amesema ninapoiaga dunia nichomwe, basi kama nini zake asipingani na maadili na mafundisho ya kanisa, basi kanisa linaruhusu kwa wakati huu. Lakini kama inapingana, basi tunakuwa kidogo tunasema hapana pale. Kwa hivyo ni vizuri leo tunapoona liturujia na kuhusu kuwaombea wafu waliotutangulia mbele ya haki, na kwa tarehe hiyo na kwa kila ibada ya misa kuna sehemu pale katika ya Ekaristi Takatifu tunawaombea waamini wafu. Na hata baada ya kula tunaambiwa tunapomaliza kwa sala ya kula pia tunakumbuka roho za waamini walio tutangulia, wapate amani na pumziko na raha ya milele mbinguni kwa kule walikotumaini na ile imani waliokiri tangu walipokuwa hai hapa duniani.
Na padri, labda Biblia sema nini kuhusu kuwaombea wafu?
Biblia inaweza kuashiria mambo kadhaa. Kwanza labda kabla tuweze kufika pale, tuangalie kifo ni nini. No, kuna kufa kwa aina ngapi? Kuna kufa kwa mwili huu, ambapo mwili huu unakuwa ina dalili ya uhai ndani yake. Roho imetengana na mwili. Roho ambaye ni ile pumzi ya Mungu ndani yetu inarudi kwa mwenyewe kungoja hukumu, this judgment. Hiyo ni obvious. Awe nani awe nani, sisi wote tutasimama mbele ya hakimu wetu mkuu Yesu Kristo ndiye, no? Katika Mathayo sura 25 31 36 ambapo atawatenga kondoo na mbuzi, wale walioishi vyema, wale waliomtambua Kristo ndani ya hasa ya wahitaji, maskini, wagonjwa na wote, basi watawekwa kwenye mkono wa kulia. Wale wengine ambao walikosa kumtambua Mungu, ndio unaweza sema kumkufuru, unakataa wito unaposema unamkufuru, unaenda kinyume na nafsi yako na ule msukumo wa kumtambua Mungu. Hiyo ni sawa na kumkataa Mungu in totality. Ndio ile interpretation ambayo inatolewa na theologians au wasomi wa elimu ya kiroho au theolojia kwa namna hiyo. Kwa hivyo tutafahamu kwamba katika maandiko kuanzia mwanzo kwamba Mungu ni wa walio hai na kama vile tutasikia wakati anamtokea pale, mimi ni Mungu wa Yakobo, na Yesu anasema yeye ni ufufuo. Yeye ni ufufuo wa wafu, atatufufua katika miili iliyo nini. Makabayo, kitabu cha Makabayo ambacho kwa Biblia ile nyingine ina lack kwa vitabu Biblia ndugu zetu waliojitenga, I don't like calling them Protestant kwa sababu sisi wote tunamwamini Mungu mmoja, tunamkiri Bwana mmoja Yesu Kristo. Waliojitenga kwa sababu ya tofauti kidogo hapa na pale ya doctrine. Wao Biblia yao ina vitabu 66. So kuna vile vitabu 7 ambavyo havimo, na mmojawapo ya vitabu hivyo ni kitabu cha Makabayo cha pili, kinazungumza juu ya sura ya 12 mstari wa 42 hadi 46 kwamba huyu Yuda alitolea sadaka kwa ajili ya kuwaombea wafu kwa sababu waliamini katika ufufuo wa mwili na uzima wa milele mbinguni. So tutaangalia katika maandiko, hata somo hili nisoma Warumi 14, ukisoma pia Ufunuo sura ile ya 14 mstari wa 13, Yohane pale anaambiwa, andika, tangu sasa heri wanaokufa wakiwa wameunganika na Bwana. So hawa tunaowaombea ni waamini walioipokea imani, walio amini katika Mungu na maagizo yake na kushika amri zake na kuzingatia ule yale ya uzima, kulinda uzima. Tutaangalia pia tunapoendelea pale ni maisha yapi tunapaswa kuishi, how do we be, tunapaswa kuishi Ukristo wetu, kwa sababu bado tunayo tumaini la uzima wa milele mbinguni. Kwa hivyo pale hapo ambia, andika tangu sasa, heri wanaokufa wakiwa wameunganika na Bwana. So hawa tunawajua vizuri. Mtu anaweza kuwa mbaya, saa ya mwisho anasema nimekubali neno, ita padre au ita nani, nataka nibatizwe, nataka ni convert, niweze kubadilika, niweze sasa kujitoa, jiweke mikononi mwa Mungu. So even Mungu ni mwenye huruma nyakati zote. So hizi tunapoomba huruma ya Mungu kwa kipindi hiki kwa ajili ya roho hizo, hatujui kwa asilimia ngapi, kwa sababu zile roho tunaomba tunaamini sasa wanaingia katika ule uzima wa milele. Wale ambao tayari wameshaenda, kwa sababu tuna nini tatu: mbinguni milele, uzima wa milele mbinguni, heri ya maisha, then moto milele, then toharani. Sasa hawa walio mbinguni, sasa sala zetu haziwasaidii kitu kwa sababu wako mahali pa kudumu. Wale pia wako motoni, sala zetu haziwezi wasaidia kitu maana wako tayari mahali pa kudumu. Lakini hawa walio toharani bado Mungu anayasikiliza maombi yetu ya huruma, wanatakaswa makosa yale madogo madogo, alafu pia sasa wanaingia katika ule uzima wa milele. Hii ndiyo imani, na tunaweza sema hata tutakapoangalia maandiko matakatifu hapo baadaye tutaweza kuelimishana zaidi pale. Ndiyo.
Na labda umetaja pia kuna aina ya kifo.
Nao ndiyo, kifo, kuna kifo vizuri kwanza tufahamu kifo chaweza kuwa cha aina Mbalimbali. Chaweza kuwa ni kifo cha ghafla, kwa mfano ajali, mtu ameaga tu, au siku hizi mtu ana collapse tu anaaga. Na ndio maana nasisitiza ya kwamba kila wakati mzuri mtu anaenda hospitali anaangaliwa blood pressure, anaangaliwa jinsi nini mtiririko wa damu unavyoendelea, sukari katika mwili kama iko juu au chini. You know, watu wengine we don't take care of our bodies well. Yani watu wengi wamejisahau kuangalia afya za mwili wao kila wakati. Ile checks ni muhimu sana kuweza kuangalia pale. So tunaona kuna wale wana ghafla tu, kumbe amepatwa na mshtuko wa moyo, labda mshipa umepasuka au kuna tatizo na hakuwa na nini vizuri. So kuna hiyo kifo ya ghafla. Kuna vifo ambavyo vinaonekana wazi wazi kwamba kinakujia. So mtu pale katika maumivu yale anajiona. Hata wengine wanasema sasa mimi naonekana sitatoboa katika maisha haya. So anaita watu kuja muniombee, na pale anakuwa na muda labda wa kutubu na kujitakasa, anapokea sakramenti ile ya huruma, maana sakramenti ya anointing ni sakramenti ya huruma ya Mungu. Na naweza kuwa tayari. Kuna pia vifo vingine so aina hiyo naweza kusema tatu vinasababishwa, vinaonekana katika hali ya magonjwa, ghafla, katika ajali na hayo mambo kama hayo, katika mambo kama hayo ndio.
Na pia tukiangalia kuna kifo kizuri na kibaya.
Ndio, kuna kifo cha aibu na kifo cha heshima. You know? Na tunaambiwa kwamba tuepukane na vifo vya aibu. Kuna katika malengo ya kimaisha.
Gani cha aibu na gani cha heshima?
Sasa hapo ndio nataka kuelezea kwamba tuna katika maisha yetu ni vizuri kujua kwamba tunapojiwekea mikakati ya maisha au mipango ya maisha yetu, tuwe conscious of kuhusu kifo. Kifo ni sehemu yetu ya mwanadamu na hatuna budi baada ya muda fulani tutaondoka hapa duniani. Tutaondoka hapa duniani. Kwa hivyo kifo katika kujiwekea mipango ni vizuri tuweze kuepukana na yale ambayo yataweza kutuharakishia kufa. You know? So tunaambiwa kukwepa kifo kwa muda kidogo ili tuweze kufikia yale malengo. Na kwa mfano vifo vinaweza kutokea vya aina gani vya aibu? Katika mahusiano mabaya na magonjwa yaliyomo, utumiaji mbaya wa vinywaji, au vyakula tunavyokula ovyo ovyo bila kuangalia hiyo, au namna ingine ni kwamba unakufa alafu umeacha watu wakipigana duniani, watu wanafarakana duniani, hukuleta amani. Hiyo ni vifo vya aibu. Kifo chema ni kile umewacha watu duniani na amani, na roho yako kweli imeenda mahali pema peponi, mahali pema peponi. Kwa hivyo cha aibu ni kama kitamfikisha mtu jehanamu na kuacha mafarakano duniani. Hicho ni kifo cha aibu. Ni chema kama kitamfikisha mtu mbinguni na kuacha amani na furaha na utulivu duniani. Ndio. Tuna watu huyu tunasema sasa huyu alikataa Mungu, alikataa amini chochote. Sasa then yeye alikuwa mtu wa fujo, alikuwa mtu wa kwenda akiua watu, akiwafanyia watu mabaya. So sisi hatuhukumu. Lakini unaona wazi huyu kwamba basi amepotea kabisa, amekufa kimwili na kiroho completely. Ndio.
Na pia tukiangalia kuna kwenye Biblia wasema hakuna anayejua wakati au muda.
Ndio.
Ni vipi mmoja anafaa kujitayarisha?
Aha, kujitayarisha. Sasa nitapenda sana tunapozungumza juu ya kujitayarisha. Zaburi 15 nafikiri nimeandika, inazungumza juu ya kujitayarisha. Lakini kabla niseme juu ya kujitayarisha, tuwafahamu kwamba kifo ni sehemu yetu. Na faida ya kifo ni nini kwa maisha yetu? Hiyo ni vizuri kujua. Kifo kina faida gani? And katika utafiti nilioufanya, kifo kina faida zake kadhaa. Na faida hizo Naweza kusema ya kwamba moja, kwamba kifo kinamsaidia mtu kuishi katika tahadhari. Tahadhari juu ya swala la kifo mfanya mtu kukikwepa walau kwa muda mfupi. So lazima tuishi katika tahadhari. Jinsi ninavyotembea barabarani, jinsi wale madriver tunaendesha magari, jinsi tunavyoenenda, lazima tuishi katika tahadhari. Faida nyingine ya kifo ni kwamba kifo mpa mtu nidhamu ya maisha, discipline, kwa sababu tunajua kifo kipo. So jinsi ninavyoenenda, jinsi ninavyoishi na wenzangu, jinsi ninavyotenda mambo yangu pale nyumbani. Kama wewe ni mtu wa familia, kwa mfano, wewe ni baba wa familia, ni mzuri uweze kuishi na nidhamu pale nyumbani, jinsi unavyomtendea mwenzako wa ndoa, jinsi mnavyotendeana katika ndoa na jinsi mnavyowatendea watoto, jinsi unavyofanya kazi na yale mapato. Sio ukipata mapato tu kazi yako ni ulevi na manasa za dunia hii, So lazima uwe na discipline of life katika mahali pale. Kifo pia huwaleta watu pamoja, kama kuzika wafu. Kifo huwakutanisha ndugu, jamaa, marafiki kutoka maeneo tofauti. Hili huwafanya wengi kujiwekea mazingira mema. Mtu anapoaga unaona vile watu wamejaa, anasema kweli wamekuja wengi. And sasa wewe pia unajiwekea, unasema hata na mimi wakati nitakapo labda ondoka dunia hii ni hivyo. So inakusaidia, inaleta umoja huo, mshikamano huo mzuri, na inakusaidia pia kuwa na ile sayansi njema ya kuishi na watu, kuhusiana na watu vizuri, kuwatendea watu vizuri bila madharau, bila kuwakejeli, bila kwa namna hiyo. Pia ninaweza sema kifo mfanya mtu kufikiria maisha mengine. Lazima tufikirie kuna maisha mengine baada ya hapa. So tumaini hilo tuletea, naweza kusema kifo tuletea tumaini hilo la kuishi milele, kuishi milele. So kutoka hapo basi ndio tutaweza kujiuliza swali hilo ambalo umeuliza ni kwa namna gani tunaweza kuishi maisha mema hapa duniani. Na napenda kusisitiza kwamba kuna mambo kadha wa kadha. Kuu ni kuzishika amri zake Mwenyezi Mungu. Imani yetu inatuelekeza katika kushika amri zake Mwenyezi Mungu. Zaburi 15 mstari wa kwanza hadi wa 5 unaelezea mambo kadha wa kadha pale ambayo tunapaswa kuyazingatia. Nani na atakaye kaa hemani mwa Bwana. So kufanisha hema hili hemani mwa Bwana ule uzima wa milele kule mbinguni. Ni atakayeishi juu ya mlima wako mtakatifu. Ni mtu asiye aishie bila lawama yote. Atendaye daima yaliyo mema, asemaye ukweli kutoka moyoni mwake. Ni mtu asiyesengenya watu, asiyemtendea uovu rafiki yake, wala kumfitini jirani yake. Ni mtu anayedharau wafisadi, lakini huwaheshimu wamchao Mwenyezi Mungu. Ni mtu asiyegeuza kiapo chake hata kikimtia hasara. Ni mtu asiyekopesha fedha yake kwa riba, wala kupokea rushwa, kumdhulumu asiye na hatia. Ni mtu atendaye hayo. So mtu atendaye kinyume, mtu ni mfisadi, ana promote ufisadi, ni mtu msema uongo. Maana pia katika Mithali 12:22-24 pale inasema juu ya midomo isemayo uongo ni chukizo kwake Mwenyezi Mungu. So anawadharau mafisadi au wezi, mali ya umma au chochote kile. Ni mtu ambaye hawasengenyi wengine kwa mabaya, hawatakii mabaya, anawatakia na rafiki zake mema. So Zaburi 15:1-5 pale inatuelezea nani anastahili kuingia katika nyumba ya Bwana. Na marehemu wengi walijibidisha kuishi haya maisha ya ukweli, kunena ukweli kutoka moyoni mwao, Waliheshimika, hawakuwadharau wanadamu wengine, walichukia uovu, walichukia masengenyo, na hayo yote ambayo ni kinyume na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Pia ni mtu aliye na furaha na amani ya kweli. Taendelea.
Na pia ni vipi moja anafaa kujitayarisha? Tukirejea tuarejea na hilo swali. Shukrani kwa nami mpendwa mtazamaji wa runinga Capuchin. Kwa sasa tutachukua mapumziko madogo, kwako usiende mbali. Na kumbuka mada yetu siku ya leo ni kuhusu kuwaombea wafu na ni nini maana ya kifo kwa Mkristo Mkatoliki. Hilo ndio swali, kwako usiende mbali. Shukrani kwa nami na karibu tena kwenye awamu ya pili ya kipindi cha Liturujia Katoliki. Na kumbuka mada yetu siku ya leo ni kuhusu kuwaombea wafu na swali nini maana ya kifo kwa Mkristo Mkatoliki. Na pia kabla tuchukue mapumziko madogo, swali letu, je, ni vipi moja anafaa kujitayarisha? Na kumbuka tuambiwa hakuna anayejua wakati au muda.
Ni kweli, ndiyo, ni hakuna ajuae wakati wala muda, na wale wanafuatilia kwa karibu sana maziko au mazishi ya Kikristo, wale ambao of course mazishi ya Kikristo nani wanastahili kupewa mazishi ya Kikristo pia, lakini pale tunaambiwa hatujui tutakufa lini, na hii ni uhamasisho wa aina hiyo.
Karibu Padri. Kabla tufike huko.
Kwanza naweza kusema neno la Mungu latusaidia kujiweka tayari nyakati zozote zile, nyakati zozote zile. Na ndiyo katika maadhimisho, katika sala, katika maadhimisho ya liturujia tunaambiwa tuziweke nyoyo zetu tayari kwa wakati wowote tunaweza kuondoka dunia hii. Na hivyo tunaalikwa tuishi kwa busara na hekima. Na hekima, na naweza kusema Zaburi 37 mstari ule wa 3 hadi 7. Pale tunaweza, ni somo nzuri sana ambalo linaweza kutusaidia kujiweka tayari nyakati zozote. Pale tunaambiwa mtumainie Mwenyezi Mungu na kutenda mema. Kila wakati tumtumainie, kutenda mema. Maisha yetu hapa duniani is about doing good, kutendeana mema, kusemeana mema, kuombeana mema, kuelekezana katika mema. Na kama unakumbuka hapo mwanzoni Yoshua bin Sira au Sira sura ya 30 mstari ule wa 23 hadi 25 pale, tunaambiwa juu ya furaha na amani ya kweli, tuepukane na hasira na wivu na huzuni, maana huzuni hutufanya tuzeeke kwa haraka. Lazima tuishi kwa uchangamfu huo. So Zaburi anatusaidia pale kutufundisha. So je, kila siku napoamka asubuhi, jioni, nashukuru, na waangaliaje jirani zangu? Naangalia kwa macho ya upendo, macho ya huruma na macho mema ya kutambua uzuri wa Mungu pamoja na madhaifu mengi mwanadamu tulio nayo. Je, tunaangalia haya yote? Au unasema yule jirani wangu anakaa kama ni ananisengenya, yule jirani wangu simpendi kwa sababu jinsi anavyo, attitude yake. Watu wana tofauti, uniqueness ya jinsi walivyo. Lakini sisi lazima tujue kila mwanadamu ni muhimu na tutahukumiwa kulingana na jinsi tulivyotendeana. Je, tulitendeana mema? Tulielekezana katika mema? Hayo yote ndio ya maana. So itafute furaha yako, kutenda mema upate kuishi katika nchi na kuwa salama. Uitafute furaha yako, uitafute furaha yako kwa Mwenyezi Mungu, naye atakujalia unayotamani moyoni, unayotamani moyoni. Mkabidhi Mwenyezi Mungu maisha yako, mtumainie yeye, naye atafanya kitu. Ataufanya wema wako ung'ae kama mwanga na uadilifu wako kama jua la adhuhuri. So kuitafuta furaha yetu sio kwa vitu vya dunia hii, kwa sababu tumeambiwa kuna kifo cha ghafla, kuna kifo kinachoonekana na hayo yote sio kwa anasa za dunia hii. Furaha yetu ni katika Mungu. Asubuhi unapoamka, yeyote yule anapoamka, jitakase, jiweke nini, siku hii iweke wakfu na itakase Kwa sala, sala ya kawaida au ya kijumuiya au kwa kuhudhuria misa ukiweza mahali pale. Kuna wengine watu wanakaa karibu na mlango wa kanisa lakini hawana muda wa kusema acha niende misa, nimshukuru Mungu asubuhi, nimwombe Mungu aweze kunitakasa, niweze kuikabidhi roho yangu na kazi zangu na shughuli zangu za siku kwake mwenyewe aziongoze, ili chochote kiape kwamba niko na furaha, niko na amani katika Mungu wangu. Somo lingine ambalo nasisitiza sana, ambalo linaweza kutusaidia kujiweka tayari. Tunaambiwa ni tujivunie kumjua Mwenyezi Mungu. Yeremia sura ile ya 9 na mstari ule wa 23 kuendelea hadi 24 pale. Mtu yeyote anayetaka kujivuna na ajivunie jambo hili. Mwenyezi Mungu ananena nasi kila siku kwamba ananijua mimi Mwenyezi Mungu, tena mambo ya haki, mambo ya uadilifu. Mtu wa aina hiyo ndiye anipendezaye. Ndiye anipendezaye. Kuna mwingine Jumapili labda hana muda wa kwenda kwenye ibada, kwenda kuonyesha jinsi anamtambua Mungu katika maisha yake. Yeye ni kununua magazeti 5, 10, ana hata kwa nyumba yake hana muda wa Biblia au kuwa na Qur'an kwa mfano. Kujilisha na neno la Mungu, kujivunia kumjua Mungu na mapenzi ya Mungu kwake, na yale anatarajia kwake. Anasoma magazeti ya siasa za nchi na vitabu vingine huko. Yeye anaona ile kazi yake ndio inampa furaha, ndio inampa, anajivunia kazi hiyo. Ni vitu vya dunia na vile vya muda tu. Tutafute chakula kinachodumu na milele. Kristo anatufundisha pale. Na kwamba tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, mengine yote mtayapata kwa ziada. Hii ndio kitu cha maana. So hata katika shughuli zetu lazima tutafute kwanza ufalme wa Mungu katika kazi zetu, katika biashara zetu, katika utendaji wetu, katika kuenenda kwetu, katika mahusiano yetu, katika huduma yetu. Uwe mwanasiasa, uwe mtumishi wa kanisa, uwe mchungaji, uwe nani, tafuteni katika hayo yote, tutafute kwanza ufalme wa Mungu. Hayo mengine ni ya ziada tu, na hatuwezi pamoja na tuyatende tukiwa tumeambatana na ya milele mbinguni. Kwa mfano, unajua kuiba, mwizi ana nafasi. Mtakatifu Paulo anasema nani wale wanao hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu, anasema wazi pale. Na wezi, wafisadi, hao wote hawana nafasi, waongo hawana nafasi katika ufalme wa Mungu. So katika kuhudumiana kwetu tunakutana tunadanganyana, tunasema hivi na kumbe ni kinyume chake, tunatoa viapo ambavyo hatuvitimizi, na basi tunakuwa tunapoteza ule uzima wa milele, kwa sababu sisi tunafikiria tu hapa duniani ya muda tu, na tunasahau kwamba kifo cha tungoja, kuna hukumu aidha kwenye uzima wa milele au kwenye taabu na mahangaiko ya milele. Na basi tu ni vizuri kila mmoja tuweze kujiweka tayari kwa hayo.
Mwanzoni Padri, tukiangalia mada yetu ni kuhusu kuwaombea.
Ndiyo.
Na je, kuna wale ambao wanaombewa na kuna wale ambao hawafai kuombewa?
Nimesema wale tunaowaombea sio kila mtu. Sio kila mtu marehemu aliyekufa.
Wakina nani? Ina maana
Kuna wale, kwa mfano wale walikufa wakiwa wametenda public, we call them public sinners. Yani waliotenda dhambi za waziwazi. Tuliwajua wauaji, hawakudhamini uhai wa watu. Tuliwajua vile walivyoenda wakiibia watu nyumba zao. Tunajua jinsi huyu labda huyu mwenye boma, huyu mzee jinsi alivyowahangaisha watoto wake na mwenzake wa ndoa, jinsi alikuwa anawapiga anawaweka kwenye mateso makali. Kuna hata mwanaume mwingine anakataa kabisa kabisa familia yake isiende kanisani. Hataki hata kuona mtu anakanyaga kwenye nyumba yake kwa ajili ya sala au kwa ajili ya sala za kijumuiya. So mtu kama huyo akifa, so wewe mama usije kuhangaika kusema oh, mume wangu huyu sijui alikuwa nini, tumuombee tu kwa sababu ya imani yangu, nataka mpaka ale. Na yeye kanisa yako anataka kuona mtu wa imani. So hao si ni waasi, wale wameasi imani, wale wameasi, wamejisahau wao ni nani. Kuna wale wamejisahau kwamba wao ni nani, identity yao na utambulisho wao unatokana na nani. So sio hao tunaombea. Wakienda dunia hii tunawaachia Mungu. Sisi hatuna nini ile. Sisi tunaombea waamini, hasa waliobatizwa, waliomkiri Kristu kwa Bwana na Mkombozi, walio Tambua katika matendo yao ya huruma na ukarimu, tunawajua waliopenda maisha ya sala na ibada, waliowapenda wenzao, walioonyesha kweli conversion kutoka ndani ya mioyo yao.
Mm.
Najua kuna mwingine labda hata mbatizo lakini bado conversion haiko, anashikisha mambo ya uchawi, mchana ako kanisani, usiku ako kwenye waganga, kwa waganga,
Mm. Mhm. Mm.
watu walioishi imani yao, watu waliokiri imani yao kwa kweli, kwa matendo na maneno yao, na waliwavutia wengine katika njia nzuri.
Mhm.
Kweli unaona wale watu wanaomcha Mungu, watu ambao wana msukumo wa imani kweli, wa imani kweli, watu ambao walitumia muda wao hapa duniani vyema, walijua kutumia nafasi ya kazi wakipata hela zao, kuleta furaha na amani kwa wengine.
Mhm. Mhm. Mm. Na mhm. Mm.
Watu ambao walijua self control. Sio mtu anapata pesa anashinda kwa ulevi throughout. Anashinda kwa kuwakwaza wengine, asomeshi watoto wale, anunui chakula pale nyumbani, alipe house rent.
Mhm.
Sasa watu kama hao ni ndio basi. Lakini waumini walio hata nasema waumini sababu sio ni wamwamini Mungu, wamemwamini Kristo, wamemwamini Roho Mtakatifu. Wanaweza kuwa sio lazima wa Katoliki but wa Kristo, na hata kuna wengine nje, hata Waislamu wanamwamini Mungu, wanakiri, wanaamini katika ufufuo wa wafu pia na ule uzima wa milele.
Mhm. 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 Na padri, tukiangalia umesema kuna waumini ama waamini ambapo huyu ni mbatizaji aliyepokea sakramenti ya kanisa Katoliki, na tuangalie kuna yule ambaye labda ni muuaji aliweza kuua mwenzake, ni Mkristu Mkatoliki mbatizaji.
Alimua mwenzake.
Aha. Na pia tukiangalia kwenye Biblia wasema msamehe 70 mara 7.
Ndio. So kuna msamaha, ndio, kuna msamaha.
Sasa kisa na maana gani? Mm.
Na aliua kwa makusudi gani? Unajua pia tunaangalia na dhambi ni dhambi inatendwa kwa makusudi.
Mhm. Hamna kusamehewa tena.
Kuna ile.
Mhm.
Si hata Mtakatifu Paulo kabla ya kuongoka alikuwa mtesaji wa kanisa, lakini alipokutana na Kristo maisha yake yakawa mapya. So kuna huruma ya Mungu. Labda mwingine akuua kwa kusudia. So ni tofauti pale.
Mhm. Mhm.
Lakini mwingine anayetembea anasema yote nitakuta njiani just to kill. Yeye anafanya kwa makusudi.
Mhm.
Sasa pale nini yake ni tofauti pale.
Mhm. Kuna wale wanaita serial killers na tukiangalia
Sasa hao ni makusudi au naweza kusema public sinners. Hao ni waasi wa imani, ni waasi.
au
Waasi ni waasi tu.
Mhm.
Ndio.
Ina maana ya wakikosea hakuna kusamehewa tena,
Nani hao?
wale sasa tunaoongelea.
Sasa unless atubu tena, maana hapo ndio tuna
Na iwapo hajatubu lakini akawa hakuna kuombewa.
sasa hiyo hatuhusishi. Ya hiyo roho hiyo hatuombei.
Mhm.
Ni kweli.
Na tukiangalia pia mazishi ya kanisa. Mhm.
Nani wanao? Kuna wale wanaostahili kupewa mazishi au maziko ya Kikristo.
Mhm. Ni wakati gani kwanza tuanze kufafanua kuhusu mazishi? Je, ni tofauti na labda mazishi ya madhehebu tofauti?
Ya kuna utaratibu. Kanisa Katoliki lina utaratibu wa mazishi yake.
Mm.
Kuna ibada hiyo mzuri kuanzia kule mochari, kule kama mwili unaletwa kanisani, kutoka kanisani kupelekwa mahali ya committal, kuna utaratibu huo na kuna sala zake, na kila sala hizo zinaashiria kwamba sisi tunaamini katika ufufuo wa wana wa Mungu.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. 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 Mhm.
Tunaamini katika ufufuo ambaye tunakiri kila Jumapili katika sala ya kanuni ya imani kwamba sasa hawa wataangaziwa sera, sio na jua la kawaida, sasa wataangaziwa na Mungu mwenyewe. Kitabu cha Ufunuo sura ile ya 22:4 hadi 5 pale kinatufundisha pale.
Mm.
Kwa hivyo nani wanaostahili kupewa mazishi ya Kikristo au maziko ya Kikristo?
Mhm. Mhm.
Waumini wote walioishi imani yao kwa bidii, walioonyesha matendo mema, waliodhamini uhusiano wao na Mungu, waliowatendea, hiyo yote ni sifa hizo nimezosema. Walichukia uovu, walijibidisha kusema of course uongo, wengine tunasema uongo hapa, hizo dhambi ndogo ndogo ndio hizo ndio zinaenda toharani zinazoombewa.
Mhm. Mhm.
Basi waumini hao wabatizwa. Wengine wanapewa maziko ya Kikristo kwa sababu wameipokea imani, wakatekumeni, wanajumuishwa katika nini yao ya Kikristo.
Mhm.
Kanuni ya kanisa kuanzia kanuni 1176 hadi kuendelea mpaka Nafikiri 1183 or something, inazungumzia juu ya maziko ya Kikristo. Kanuni za kanisa pia zimeratibisha hayo. Wale wanaostahili, nimesema hao, wale wasiostahili nani? Kuna wale kadhaa ambao pia pale tunaelezwa katika kanuni hizo nani wanao ambao wastahili kupewa maziko ya Kikristo. Hawa ni wanaojulikana wazi kwa kukana dini, wakana dini. Sijui kama nasema atheist au nani hao, walikana dini, hawataki mambo kama hayo. So hawa hawawezi kupewa maziko ya Kikristo. Pia wa pili ni wazushi wa dini, apostasy all, wazushi, hawataki kuwaleta taabu na mgawanyiko wa waumini nao. So watu kama hawa kwa kweli hawawezi wakapokea maziko ya Kikristo. Na ni vizuri, hivi karibuni kule Mombasa kulikuwa na ile kongamano la canon law, kanuni za kanisa. Kama mtu anaweza kuwa labda kwa kulingana naye hakuwa na labda anatoa sadaka au kwa anahudhuria jumuiya ile tithes. So hatupimi mazishi yetu pale na wale. Unaweza kuwa labda nilikuwa natoa hiyo zaka, lakini mimi muuaji, mimi ndio nasaidia wasichana kuavia mimba. So tunaangalia alikuwa analinda uhai wa watu, alikuwa anajilinda mwenyewe, alikuwa anajiangalia namna gani? Alikuwa anapinga imani, doctrines za kanisa. You know, those are vitu ambazo zinapaswa kuangaliwa, sio hivi vya nje nje tu namna hii, si ndio? Inapaswa kuangalia vile vya ndani ya mtu. Ndio.
Na tuangalie mwezi huu kuna misa maalum linaloandaliwa kwa minajili ya hawa na pia sala.
Ndio, kuwaombea. Nimesema ni desturi ya kanisa katika maadhimisho ya liturujia kuwakumbuka wafu. Na kanisa lilitenga tarehe 2 Novemba kila mwaka iwe ni siku tunakuwa na misa tatu zinazofuatana kwa ajili ya kuwaombea marehemu wote.
Kila siku.
Yani kwa siku hii tarehe 2, tarehe 2.
Oh.
Na hapo kanisa tunaruhusiwa kuwataja roho za marehemu waamini vile nilivyosema na qualifications zao, kutaja majina yao katika tunapofika pale, tunawakumbuka. So mnataja majina yao kuwaombea. Kwa maana pale parokiani wameleta list ya zaidi karibu 1000 majina, na kwingine wale waliowaamini ni wengi waliokwisha tangulia. So tunaombea, na hawa nimesema ni roho zilizo toharani ambazo zinangojea kuingia sasa kwa maombi yetu ya huruma, na Mungu apokee maombi yetu kwa huruma, waweze kupokelewa katika uzima wa milele mbinguni huko. So tunasema kanisa lililoko toharani, kanisa linalopitia utakaso wa namna ile kidogo, alafu ingie kule toharani. So kuna zingine tayari tumeombea, tayari tunajua wamekwisha enda kule. So lakini sisi jukumu letu ni kuendelea kuwaombea wale ambao bado no, tunaamini bado watapitia kidogo utakaso huo na waweze kuingia sasa ule uzima wa milele mbinguni. Na kama vile nilivyotaja hapo mwanzo, kitabu cha nafikiri Timotheo pale Paulo anamwombea Onesifori, ambaye alikufa miaka mingi, anaiombea roho yake. Timotheo. Sasa nafikiri wale watakuweza kutafuta watakuweza kuona kwamba ni desturi nzuri na kwamba kanisa liendi kinyume na maandiko matakatifu katika kuwaombea wafu. Na wafu waamini wa Kristu, waliomwamini Mungu, waliokiri imani safi kwa Mungu, hao ndio roho zao tunazoziombea.
Na mwisho labda mafunzo ya kanisa, mikakati ya kanisa pia ili kuweza kuwaombea.
Kwanza nitaanza kutangulia kwa kuwaambia waamini popote pale mlipo, popote ulimwenguni na duniani, kwamba sisi ni wana wa ufufuo. Na kwa imani yetu tunayoikiri kila siku, hata tunaposali Salamu Maria, tunasema nini pale mwisho mwisho? Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu. Hiyo ni tunaposali sala hiyo, pia ni namna tunaendelea kujiweka tayari kwake kwa kifo na kwa kuingia katika uzima wa milele. Maana sisi Sisi sote tunataka kuishi milele. Hakuna kiumbe kilicho hai kinachotaka kufa. Ndio maana hata nzi anaponikalia hapa nataka kumpiga, anakimbia kwa sababu hata nzi anataka kuishi. Hakuna kiumbe. So sisi wote tunataka kuishi milele. Lakini wale ambao hawafahamu, hawana tumaini la uzima wa milele, basi inakuwa tatizo kwao. Kwa hivyo waumini, tusiogope maneno ya kashifa huku na huku, shutuma hizo zinazotokea huku na huku. Tujue kwamba katika maandiko tumeonyeshwa wazi na tunajua ya kwamba kuna ufufuo. Ukiangalia hata katika Agano la Kale, wakati nilipokuwa nafundisha juu ya relics au masalio watakatifu, huyo watu walikuwa wamebeba mwili maiti ya huyu, ilipokutana na mifupa ya Nabii Elisha, ilipogongana ile maiti, ilipoguzana, huyu aliweza, hii maiti iliweza kufufuka kwa uzima mpya. Unaona pale. Kwa hivyo ukiangalia kuna hiyo, kuna huo tunayo yaamini katika maisha yetu. Kwa hivyo tuendelee mwezi huu wote, tuendelee kuombea roho hizo. Kila wakati walitujia waamini wako na uhuru wa kusema kusherehekea anniversary ya kifo cha mpendwa wao au jirani yao au whoever, kila mwaka. So muwe huru, mnaenda kule kwa padre unasema leo ni tangu ndugu yetu au tangu dada yetu aage ni miaka 10, na leo tunataka kufanya ukumbusho wa tangu ya kifo chake. Tolea sala hiyo kama vile Yuda alivyofanya katika Seke Makabayo wa pili, sura ile ya 12 42 hadi 46, kuendelea kuwaombea wafu kwa sababu tunajua kuna uzima wa milele. Nasi kanisa tuliloko safarini, jukumu letu tukiunganika na kanisa la mbinguni, tunaombea roho hizi za, au tunaombea kanisa hili lililomo toharani, kanisa la waamini hawa ambao wanapitia utakaso na mwishowe waweze kufikia nia ya moyo wao na tumaini lao la kuishi na Mungu milele yote.
Tukimalizia maneno yako ya mwisho.
Maneno yangu ya mwisho ni kuendelea kuwashukuru sana waamini wote ambao wanaendelea kuwakumbuka na kuwaenzi ndugu na dada zetu, wazazi wetu labda na waliotutangulia mbele haki na walituonyesha njia mema, ndugu zetu ambao walizingatia maisha ya amani na utulivu na wakatuachia kumbukumbu nzuri ya maisha hapa duniani. Pili, tuendelee tunapoingia jubilei ya waujaji wa matumaini, Pilgrims of Hope, basi iwe ni pia mwaka ambao utatusaidia kuelewa fumbo hili na kwamba kifo lazima kipo na lazima tuishi ulimwenguni humu kwa nidhamu nzuri, mahusiano mema, mapendo ya kweli katika kupendana kama vile tunavyoelezwa na Paulo, Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 5 mstari wa kwanza wa pili. Upendo uongoze maisha yenu. Tuishi kwa upendo, kwa kuzitia amri za Mungu na maagizo yake. Tuitafute furaha yetu katika Mungu, tuepukane na huzuni hazifai, tuepukane na hasira, wivu na hayo mengine yote yasiyompendeza Mungu. Tuzingatie maadili mema.
Shukran. Yaliyo na mwanzo halikosi mwisho. Mpendwa mtazamaji wa Runinga Capuchin, tunafika tamati ya kipindi cha Liturujia Katoliki kutoka hapa Runinga Capuchin, na kumbuka mada yetu siku ya leo ni kuhusu kuwaombea wafu, na swali nini maana ya kifo kwa muumini Mkatoliki, na pia vipi mmoja anafaa kujitayarisha. Na kumbuka padri amesema kwamba kutendea mema, kuombeana na pia njia moja ya kuepuka na dhana ya chuki na wivu, ili tuweze kujitayarisha ama kujiandaa katika safari yetu ya pili ambapo kila mtu atarajia. Na kumbuka mpendwa mtazamaji wa Runinga Capuchin, kufika hapa sina budi ila kuwapa shukrani zangu za dhati kwa wote waliokita kambi hapa na pia kwa wale wanaotufuata kwa njia ya mtandao. Labda tutaje tu wachache hapa, ninaye hapa Efifi Emushi na wengine wengi, na nyuma ya kamera yangu anafahamika kama Alan Andifa Tumbo, na fundi wa mtambo naye Justus, na anayehakikisha haya yote yanakufikia anafahamika kama Kelvin Kitavi, pamoja naye Peter Mwangi na wengine wengi. Jina langu ni Arbe Bonaya. Hadi juma lijalo, Mungu akinijalia na kikujalia wewe mwenyewe.
Tukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. E Mungu Baba Mwenyezi, uzidi kuyabariki na kuyaelekeza maisha yetu, na katika yote jina lako lizidi kusifiwa na kutukuzwa milele. Na tunaomba haya kwa njia ya Kristu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amina. Na Mungu Mwenyezi azidi kuwabariki, kuwalinda na kuwaongoza daima, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.